Katika mkorogo vyogo, kivyovyote itakavyokuwa, yule ndiyo kiongozi wako. Watu wengi huwa wanahoji, wanasema mimi sikumchagua. Sio lazima umchague, sio kila kiongozi unamchagua na baadaye unamuita rais au unamuita kiongozi wako. Na pengine hata kura tokea uzaliwe hujawahi kupiga, na hakuna katika ulimwengu kiongozi yoyote anayechaguliwa na watu wote. Wanajitokeza tu baadhi ya watu wanamchagua, wanakuwakilisha. Huyu ni kiongozi wetu, na mambo mengi katika Uislamu yanaharibika kwa sababu ya kukosa nidhamu ya kuwafuata viongozi wao. Lakini unaweza ukauliza suala ukasema, je, kama yeye ndo kakosea? Sasa hilo halikuhusu wala sio kazi yako wewe. Atajua yeye mwenyewe na Mola wake wa kukosea, kukuingiza au kukutoa katika Ramadhani, sivyo ndivyo. Lakini wewe umeshajiwekea mipaka kwamba huyu ndio kiongozi wangu. Rahimallahu mra'an arafa qadrahu wa waqafa indahu. Mwenyezi Mungu anampenda sana mtu ambaye anajijua cheo chake, anaujua mpaka wake na anasimama pale katika mpaka wake. Sisi sote tutambue kwamba mpaka wetu ni huu. Huyu anasema nini kiongozi wetu kuhusu masala haya? Basi yamekwisha. Hii ni nasaha kwa watu wa kawaida. Ama wale watu ambao wanajua wanafanya nini, mimi sina la kuwaambia. Lakini wewe na mimi na watu wengine ambao ni wa kawaida, tumsikilize kiongozi wetu katika masala makubwa kama haya ya dini, anatuambia nini. Lakini kuna hatari moja ambayo hii lazima pia tuijue. Kuna wengine wamejaliwa kusoma, lakini kusoma kwenyewe ni kidogo pia, elimu yao bado ni chache, au inatoka kwenye mitandao, au ni sahafi, ni mtu wa kuchukua vitabu, akili yake ni kubwa kidogo, anachukua kitabu tu anajisomea, alafu anasema sanatu nafsi binafsi, mimi msinione hivi, sina mwalimu, nimejisomesha mwenyewe mpaka nimefika hapa, kila kitu uhodari wangu ndio umenifikisha. Wapo watu aina hiyo. Lakini nataka kusema elimu aina hii ni hatari zaidi. Kuna kipindi niliwahi kutumiwa message fulani katika mitandao, na ikumbuka ilikuwa ina somo kubwa sana kuhusu elimu aina hizi. Nadhani na nyinyi wengi mliipata hiyo. Anasema yuko kijana mmoja, yeye alikuwa msafishaji wa ndege, kazi yake anasafisha safisha katika ndege ile, watu wakishatoka marubani anakwenda anasafisha safisha. Sasa siku moja akaona kijitabu pale kwenye ndege, namna ya kuiendesha na kuirusha ndege. Inamwambia ukitaka ndege iwake bonyeza button nyekundu. Pale pale akaiona akabonyeza, ndege ikawaka. Nasema ukitaka ndege itaharaki ianze kutembea, bonyeza button rangi orange. Akabonyeza ikaanza kwenda. Akaanza kuona furaha, ala, nishakuwa pilot. Akaona tena maandishi nzima, ukitaka uruke sasa bonyeza rangi kijani. Akabonyeza, ndege ikaruka. Akaanza kufurahi, sasa mimi na mimi nimekuwa pilot, nimerusha ndege. Kumbe ni simple kama hivyo, wanatudanganya tu, sijui mpaka uende wapi, ndege imeruka. Sasa iko juu, anataka kutua, anafungua ukurasa mwingine, anamwambia ukitaka kujua mambo mengine yanayoendelea kuhusu hapo, nunua kitabu katika library iliyokuwa karibu nawe. Sasa yule ndege ataenda kutua, huo ndo mkorogo vyoo. Sasa elimu hizi ni nyingi, ni nyingi sana katika nimecheka kwa sababu ni jambo ambalo liliakisi ukweli wa elimu nyingi ambazo tunazo. Na hao mfano wa huyu pilot feki ndio wanaotupa fatwa huko mitaani. Hawatosheki kuangamia wao tu, na wanaangamiza na watu wengine. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, taallamu alilma, ijisomesheni elimu, kabla an yurfa. Abdullah ibn Mas'ud, ni athar ya Abdullah ibn Mas'ud, kabla an yurfa alilm, someni elimu kabla haijaondoshwa.
Kabla haijafutwa, kabla haijanyanyuliwa. Warafauhu mautu ruwatihi, na kufutwa kwa elimu ni kufa wale wapokezi wake, wasomi wa kweli. Wasomi wa kweli wanaondoka, wanabakia wababaishaji. Kwa hiyo someni. Na miongoni mwa alama za kiyama katika hadithi sahihi, Bwana Mtume anasema ni kufa kwa wanachuoni. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas wa innama yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Mwenyezi Mungu haifuti elimu kwa kuiondoa mara moja katika vifua vya watu, lakini anaifuta elimu kwa kufa wanazuoni. Hatta idha ma lam yabqa alimun au ma idha lam yubqi aliman, mpaka itafika wakati Mwenyezi Mungu hakumbakisha mwanachuoni hata mmoja. Hatari inakuja wapi? Ittakhadha nnasu ruusan juhala, watu watakwenda kuwafanya wajinga ndio wanachuoni wao. Fayastaftunahum, watakwenda kuwauliza fatwa, hapa tunafanyaje? Na wao wataitikia mwito wa kutoa fatwa, hapa tunafanya hivi, kwa sababu wanaona haya na aibu kusema hatujui, mambo yanakwenda sivyo ndivyo. Fayuftun fayadhilluna wayudhillun, wanapotoa fatwa hao waulizwaji wanapotea na wanapoteza. Hizi ni katika ashratu saa. Kwa hiyo mtu wa kawaida, mimi na wewe, tumsikilize kiongozi wetu anatuambia nini. Akapatia akakosea, hiyo sisi haituhusu. Tunachotuhusu wa ulil amri minkum, tuwasikilize.